Wa idha raau tijaratan au lahwan, watu wakishakujua sasa msimu huu wa biashara huacha, tarakuka kaima, huacha amri za Mwenyezi Mungu, huacha amri za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii haifai kwa Mungu, angoja ifao. Haya hayajuzu, angoja linalojuzu. Hili si halali, hasubiri halali wewe. Wa idha raau tijaratan, wapendao ulimwengu siku zote wakiona biashara, infadhu ilaiha, huikimbilia, hawataki kujua. Watarakuka qaima, wakaata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mifano, sisi huambiwa kwamba Ramadhani kumi la mwisho ni kumi la nini? La kufanya ibada, au sio? Lakini ndio kumi la watu kwenda madukani. Sababu gani? Wa idha rau tijaratan au lahwan infadhu ilaiha. Misikitini bwana, keti siku nyingine. Sasa ndo kipindi cha lala salama, kipindi cha kuuza sasa. Kuna biashara nzuri kushinda hiyo, na alinena Mtume swalla sallam, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Wewe huogopi adhabu ya Mungu? Basi kuna biashara pia huokoa hiyo adhabu kali ya Mungu. Si wajulisheni nyinyi biashara nzuri zaidi kushinda hizo biashara zenu za kununua majumba, za kununua magari, za kununua sijui nini, za kununua ma TV, za kununua simu. Kuna biashara nzuri, faida yake ni nini biashara hiyo? Tunjikum min adhabin alim, itawaokoa na adhabu kali. Utaki kuokolewa na adhabu kali wewe? Hii biashara ipi hiyo? Tuminuna billah, uwe na imani kisawasawa. Mwenyezi Mungu amesema hili lafaa, hili lafaa. Mwenyezi Mungu, hata kama nitapata hasara katika biashara yangu mimi nitafanya hili. Hili halifai, hata kama nitapata faida halifai. Hata kama maisha yatoka hapa, maadamu Mwenyezi Mungu ameliharamisha, maadamu Mtume alitaki, wacha mimi nipate hasara, wacha mimi nisikose maisha, kwa sababu haya siyo maisha. Qul mata'u dunya, qul mata'u dunya qalil. Subhanallah, Mwenyezi Mungu aeleza hey, starehe ikiwa utapata starehe. Hebu niambia ni nani ambaye ana starehe kweli, ambaye hajawahi kupata stress? Nani? Lakini na apate, Mungu akwambia ni qalil. Mata'u dunya qalil, starehe za duniani ni chache. Kisha mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aloiumba dunia, akaijua hii dunia, kila pambo la dunia ametuambiaje? Zinatul hayati dunia. Haya yote sijui dhahabu, mali, zijana, wal khayl musawwama wal an'am wal harth, dhalika mata'ul hayati dunya. Si zetu, za dunia, si zetu, za dunia. Wewe kwa nini ukimbilia sio chako? Chako wewe ni thawabu, chako wewe ni radhi ya Mungu, chako wewe ni kuingia peponi, sio kuipata dunia. Dunia hatukuwekewa sisi. Hakuna mahala hata pamoja Mwenyezi Mungu amesema hii dunia ni yenu. Kila ukiona wewe utaambiwa zinatul hayatid dunya. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Sikia? Sikia kama wewe wasikia. Kama usikia tutaweza kusikilizisha. Lakini kama wasikia inna ja'alna ma 'ala al-ardi. Kila Ijumaa sisi husoma suratul Kahf. Lakini tuizingatia. Inna ja'alna ma 'ala, sisi yani Mwenyezi Mungu asema mimi niloumba, ja'alna ma 'ala al-ardi, nimejalia kila kiliyoko katika ardhi zinatan laha, ni pambo la ardhi, dhahabu, almasi, tawala, sijui nini, vijana, majumba, zinatan laha. Kwa nini ukajalia zinatan laha? Linabluwakum, basi tupate kuwafanyia mtihani, mujue kwamba nyinyi mwakimbilia ambacho si chenu, mwaacha kukikimbilia ambacho ni chenu. Ayyukum ahsanu amala, amali ndo zetu, utafanya amali au utakimbilia? Yani wewe kama wewe wamfanyia mtu tu kazi, enda mbio, utasikia watu wengine wakwambia ule bwana miskini hapumziki, na mwenyewe ukimwona hata husemi kama ana kazi, shida zote anazo yeye, hana hata pa kulala, mpaka leo nyumba ya kukodisha. Sasa kazi hiyo ya nini humfanyia fulani? Watu wote humlaumu, na wengi huifanyia dunia tu, wengi na tuwahesabu wana akili.
Mbio mbio, hawalali, wakajepa huku na huku, wakapokonya, wakachukua, wakateta, wakakosana, wakaua. Humfanyia nani? Zinatalaha, humfanyia dunia tu, si yake. Sasa Mwenyezi Mungu atuelezea kwamba wafanye biashara jamanini, kwamba usiwe hali namna hii ni kwa idhara au tijaratan au lahwan, ukiona biashara, ukiona tenda, ukiona kazi, tamfadhu ilaiha, waikimbilia tu. Si makosa kuikimbilia, lakini kosa ni hili, watarakuka kaima, ukaata amri ya Mwenyezi Mungu, ukaata amri ya Mtume. Mwanzo angalia amri ya Mungu, mwanzo angalia amri ya Mtume Muhammad SAW sallam, ya kuambia nini katika hilo ulikimbilialo. Si kila jambo lafaa kukimbiliwa. Wewe angalia Ramadhani ikiingia kumi la mwisho utasikitika, walioko nde ndio wengi zaidi kuliko walioko kwenye misikiti au wako ngawa kwa majumbani humtaja Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na ilikuwa hakuna balaa hii, mara tu kumetokea ghafula, imekuwa watu kumi la mwisho ndio kuambia maduka siku hizi hufunguliwa na usiku, la haula, na wafungua Waislamu. Watu wamekuwa wafungua misikiti na wafungua maduka. Shetani, yalla twendeni madukani. Mwenyezi Mungu ametuambia kitambo, watarakuka kaima, walimuata mtume watata misikiti ya shibu. Mtume walimuata pweke, fungua wewe weka tahajudi, tumewekewa na pilau pia hatutaki. Maana watu wamekuulizana tahajudi wapi, kwambia Kulthum.